Tena Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu Biracha alienda Shanje. Hii juma yenye alikuwa hapa siku ya tatu na siku ya nne ilikuwa kungosha mimbari ya Shanje, sababu mu programme yake angelipashwa hubiri hapa, anahubiri na Shanje. Sasa Shanje balikuwa wamemuita aseme akuye mu ile juma yenye itakuya, ikakuwa asubuhi asubuhi bakaniita aseme nibatumie muhubiri. Asema ule wenu mwenye alikuwa anakuya kwenu angali hapa, anakuya. Njo vile programme yake ilibadilika, akaenda Shanje, njo kwenye iko mu kazi ya Mungu. Na Washanje nao ni bandugu zenu. Jinsi mlibarikiwa, inaomba nabo babarikiwe. Amen. Naomba nabo babarikiwe kabisa. Sifa zimurudilie Bwana mu jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja mu hii magharibi. Tutaongea, tusimame, tusimame. Tutasoma wa ni pale kwenye walitusomea. Tutasoma tena Waefeso sura 1, mstari wa 3. Tutasimamia ku mstari wake wa 5. Fasi nyingine tutapasoma na tunaikala. Abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitubariki kwa baraka zote za Roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo, kama vile alivyotuchagua ndani yake mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu na pasipo kilema mbele yake katika mapendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana wake kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa ilivyopendeza mapenzi yake. Amina.
Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo, ariyo na Se, ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose yo mu ijuru, y'umwuka yo mu ijuru, kuko yadutoranije muri we isi itararemwa, kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo, niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu, kuko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Amen.
Mungu wetu, bariki neno lako, bariki usomi, mu jina lako Yesu Kristo, amen. Taketi. Bwana Mungu apewe sifa. Wakati tulikuwa tunaongea juu ya baraka. Zile baraka zimo ndani ya Yesu Kristo. Na nyuma ya pale iliomba Mungu aendeleshe na mpendwa wetu, naye akatuonesha bila ushawishi ya mtu au mtu kumwambia hubiri hichi, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe anajua kanisa lake linafika wapi, linahitaji nini, ikaomba naye alete chenye Mungu alimutia kumoyo kufundisha watoto wa Mungu wanaweza kubarikiwa namna gani. Lakini inapofika kuswali ya Makuta au kuhusu moja ya kumi inakuwaka mahubiri ya nguvu yenye shetani hawezi penda mutu aitegee masikio mwanzo hadi mwisho, sababu kuna vitu mbili yenye shetani anachukiaka muamini afikie. Kimoja, hawezi kubali mtoto wa Mungu aombe sawasawa, sababu anajua kama unaomba sawasawa utakuwa na nguvu za kumshinda. Ndio maana anafanyaka namna yote wakati wa maombi, siku ya maombi, anakuletea mashida, anakukumbusha na vyenye ulisahau, vyenye haukutumika, analeta bageni wenye haukupangia, anakuambia wende leo tutaenda kurudisha mama mwenye alizala na kule tutakula kubugani. Vitu mingi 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 vyenye haukukuna wazia, unajikuta vimeanguka vyote kumeza yako. Wengine wanasema ulikucha mtoto kalia, nikamupigia nikakuta nikakumbuka nilishakula. Nani mwenye alikufundisha ya kwamba mwenye amegusa mchakula hawezi omba? Si ni shetani ule mwenye anakufundisha vile? Tunaweza shinda humu na wamoya walifunga chakula na wengine hawakufunga chakula. Haiyakuwa shida. Ni kuna kuwaka na siku yenye tuna proclamer maombi au tunatangaza maombi ya kufunga chakula kukanisa yote mzima. Munasikia? Sasa sababu shetani anakatalaka maombi, anakuonesha ya kwamba ile ni sababu. Wengine hapo hata kuwa na sababu na shida yoyote, unamuona iko natembea mubarabara, hata nageuza na macho naangalia hapa, anachunguza hivi. Shetani anachukiaka maombi.
Ile ni ukweli.
Na wakati Yesu alikuwa mu maombi, shetani alimkutana ndani. Nyuma ya siku 40 akamkutana ndani, akamwambia kama uko mwana wa Mungu, geuza hii majiwe ukule, sababu ninaona uko na njala. Yesu akamshinda. Kwa kawaida kwa mtu anaweza shinda bila kukula na hata sikia shida, lakini kama inahusu maombi, ukianza saa 2 nafika saa 4 na unaanza baye, si ni kweli? Saa 4 unaanza baye, haiko njala ya kawaida, ni njala ya mapepo, ni njala yenye imesukumwa kusudi ile bidii itoke ndani yako. Ndio maana shetani nao anachukiaka maombi sana, tena sana, tena sana. Mnajua Danieli wakati alikuwa anaomba Babiloni, bilikwaza watu wakasema tumutegee ku Mungu wake, tutie sheria na mfalme atie cachet ya kwamba kusikuwe mwengine mwenyewe ataomba isipokuwa tu mfalme yeye mwenyewe. Ila Danieli halingelimuzuiza kuomba Mungu wake. Hata vile bakamukutana tu iko anaomba na bakamutupa ndani ya tundu la simba, ule Mungu mwenyewe alikuwa anaomba akamtangulia ndani. Shetani anachukiaka maombi. Mkumbuke wale wa vijana wa Waebrania watatu, Meshaki, Shadraki, Abednego. Banaleta sanamu, wanasema injo yenye muombe, mwenye hataiomba tutamutupa mu tanuru ya moto. Ilikuwa tu ni shetani anachukia kama maombi. Ndio maana benye Mungu anawezeshaka, si leo tu, benye Mungu anawezeshaka kuingia mu maombi, Mungu tena aongezee nguvu, sababu maandiko inasema mwenye kuwa na ataongezewa. Na ndiye Mungu awaongezee mjina la Yesu Kristo. Na ile ndio maisha ya Kikristo. Maisha bila maombi ni maisha ya kukauka. Amen.
Kristo mwenyewe haombache anakauka. Ngoja niwasomee, ngoja niwasomee. Si mmenikuta hapa? Ngoja niwasomee. Mtu wa Mungu anasema hivi, mtumishi wa Mungu Frank, uko na micro, wakupatie micro. Frère na Nikodemo. Muleta Reproche, page 16.
Wakati inawadia, page 16.
Haina paragraphe. Anasema hivi: le souffle même de notre âme
Hata pumzi ya nafsi yetu
est maintenu par la prière
inakamatiwa na maombi
inspirée par l'Esprit.
ambayo inatumiwa na Roho.
Na hii pumuzi yenye tunapumua inashikiliwa na maombi. Kukula bugari munashuka ni sababu kuko wenye waliomba. Amina. Batu babachie mu Numbi bila kuchimbia, kuna wenye waliomba. Si des personnes
Kama watu
ou une assemblée négligent la vie de prière,
ama makusanyiko inadharau maisha ya maombi,
ils sont coupés de la présence même de Dieu Tout-Puissant.
Wamekatiliwa mbali na kuwai wa Bwana Mungu aliye hai.
Uwepo wa Bwana Mungu aliye hai. Kama watu au kanisa, leo hatutasema kanisa sababu kanisa ya Numbi inaombaka, tutasema watu.
Amen.
Kama watu wanadharau maisha ya maombi, bamekatiliwa mbali ya uso wa Mungu mwenye uwezo. Wamekatiliwa. Nani mwenye anaweza kubibisha au anaweza kubikana? Bamekatiliwa mbali ya uwepo wa Mungu mkubwa. Anasema hapa, ils sont coupés de la présence même de Dieu Tout-Puissant.
Wamekatiliwa mbali ya uwepo wa Mungu aliye mkubwa.
Ils se trouveront bientôt dans un état de tiédeur.
Watazikuta kwa muda mfupi katika hali ya madhaifu ama ya baridi au isiyo ya baridi au ya moto, Ya uvuguvugu.
Uvuguvugu.
Amen.
Amene. Batajikuta muwakati kidogo ndani ya hali ya uvuguvugu, si moto si baridi, wako mule katikati, si moto si baridi, si mupagani si mukristo, ni uvuguvugu. Anasema, naendelea, sababu havitashange kitu. Anasema, nous regarderons peut-être les formes extérieures de la piété,
Utamwona hali yake ya nje labda ya utawa,
mais en réalité, nous nous serons coupés de la ligne de vie
lakini kwa kweli atakuwa amekatiliwa kwa mstari wa uzima
qui nous mettait en connexion avec Dieu.
Ambayo inatuweka pamoja na ile uwepo ya Mungu.
Amen. Kama ni ile nyimbo, kama ni mwenye aliiomba, mimi sikumbuke. Utakuwa sawa mtu mwenye iko na telefone yenye haina moto. Unatafuta ita, wanakuambia batterie faible. Utakuwa sawa mtu mwenye hana réseau. Munaonaka jinsi réseau inakatikaka mu Numbi, tunahangaika, wengine wanavuka wanarudia Kachenge. Munajua jinsi tulihangaikaka muzile miaka zenye ziliisha, ile mwaka yenye iliisha bila réseau, jinsi watu walikuwa wanahangaika kila siku. Wakati nilikuwa nafika kule ku réseau, Nilikuwaka nakumbuka hii station ya Frère Frank. Mtu mwenye aombache hana réseau na Mungu. Mtandao iko sawa, mtu mwenye hana iko fasi kwenye hakuna réseau. Kama unashambuliwa hauna wa kusaidia. Na Mkristo mwenye aombake naye ni vile, naye hana réseau na Mungu. Inabidi muamini akuwe pamoja na Mungu kila siku. Iwe mu maombi ukuwe pamoja na Mungu, iwe mkusoma ukuwe pamoja na Mungu. Amen. Iwe ni munyumba mwako ukuwe pamoja na Mungu, ushirika na Mungu ya kila siku. Anaendelea anasema, hey, vous pouvez chanter trop,
Unaweza imba sana,
vous pouvez prier trop,
unaweza omba sana,
vous pouvez crier trop,
unaweza paza sauti sana,
mais vous ne pourrez jamais prier trop.
lakini hauwezi omba sana.
Unaweza imba sana kweli, unaweza imba sana, unamaliza saa na huku naimba. Hey, unaweza sema sana, unaikala kwa habari, unasema habari, unaanza unasahau na kupigia Bwana. Unaweza sema sana, unasahau na kwenda na mkazi yenye itatunza jamaa yako, inawezekana, lakini hauwezi omba sana. Frère Frank anatuambia hivi, eti Frère Branham alikuwa anasema na sauti akisema, où est ces réunions de prière qui duraient toute la nuit?
Hiyo ile maombi ya wakati ama ilikuwa ile maombi yenye kunafanyika kila usiku iko wapi?
Njo vile Frère Branham alikuwa analalamikia mu assemblée yake, iko wapi ile maombi yenye ilikuwa inadumu usiku yote? Iko wapi? Iko wapi ile maombi ya wadada banakuya kulala mu assemblée banalilia Mungu usiku yote? Iko wapi ile maombi ya chipekee? Iko wapi maombi, haleluya, kwenye mtu ataingia analilia Mungu, anasikia mzigo yake ameitoa. Shetani anachukiaka maombi. Na we haiko kosa yako, ni shetani. Shetani anachukiaka maombi. Anasema, si le Seigneur Jésus-Christ,
Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa akiomba
le Fils de Dieu, priait avec ferveur
kuna nguvu
lorsqu'il était dans la chair,
wakati alikuwa ndani ya mwili.
combien plus devrions-nous chercher de la face de Dieu
Mara ngapi sisi tungetafuta kwa maombi uso wa Bwana
et apporter nos manquements et nos besoins devant lui?
na tukimletea mahitaji zetu, hata na mahitaji zetu mchana usiku?
Kama Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ndani ya mwili aliomba na kusihi. Kama aliomba mara ngapi mie na weye tungelipashwa kuomba tena zaidi sana? Shetani anachukiaka maombi. Anashuka chini anasema la prière et la communion personnelle avec Dieu.
Maombi ni ushirikiano pamoja na Mungu wetu.
Maombi ni ushirika wa mtu na Mungu. Amene.
Amen.
Ni ushirika wa Mungu, wa mtu na Mungu. Wakati huku naomba, huku naongea na Mungu sawa jinsi mtu anaongeaka na rafiki yake. Amene. Bafrere walituimbia kale kanyimbo jinsi mtu wakati anaenda kuomba ni sawa jinsi unaweza ongea na rafiki yako. Amen. Sasa bandugu yetu wa Katolika abo balivipengeka, wanaombaka na wanaona hivi macho wazi.
Hivi. Na japo Isaya aliona ku kiti cha enzi, aliona maserafi, tuone jinsi walikuwa wanajipanga.
Amen.
Tuone jinsi walikuwa wanajipanga. Si ni Yesaya sura 6? Msomee mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza.
Mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye Umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishyizwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero.
Ndiyo.
Abaserafi bari bahagaze hejuru yayo, umuserafi wese afite amababa atandatu, abiri yayatwikirizaga mu maso he,
Sunaona. Endelee.
Ayandi abiri yayatwikirizaga ibirenge bye, ayandi abiri yarayagurukishaga.
Mabawa mbili zilikuwa zinafunga uso, mabawa zingine mbili zilikuwa za kufunika migulu, sababu kwenye walikuwa ni mahali patakatifu. Mabawa ingine mbili ilikuwa ya kuruka nayo ya kwenda mu kazi. Sasa siye sababu hatuna mabawa ya kufunika macho, njo maana tunashushaka hizi kope ibitike, njo mabawa yetu, tunaishusha kadogo, tunamuomba Mungu. Amen. Unaona, munasikia? Mungu katika mwili naye aliomba. Mara ngapi sie banadamu tunaweza kuomba? Tunanyenyekea mbele ya Bwana, tunaomba Mungu. Maombi ni kuongea na Mungu, sawa jinsi tunaongeaka, sawa jinsi unaweza ikala na mtu mnaongea, na mu maombi ni vile unamwambia masiri zenye hauwezi ambia mtu yeyote, unaziambia Mungu wako, muko mu siri, unamwambia. Sasa tukiita mkutano ya maombi, siku ya sita hautapatikana, ya kufuata hautapatikana, ingine hautapatikana, juma inaisha haupatikane, mwezi inaisha haupatikane, hauyajaribiaka hata siku moya. Si unaona kama na weye muwadhaifu, na weye uko ndani, eh? Shetani anachukiaka maombi, na weye saiko weye ni shetani. Cha pili chenye anachukiaka ni kutoa moja ya kumi na sadaka. Juu ya nini? Anajua kama mtoto wa Mungu akitoa moja ya kumi atabarikiwa, sababu ni ahadi ya Mungu. Malaki 3:10 ni ahadi ya Mungu, na Mungu asemache bongo. Mungu akisema amesema, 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 unatia mu matendo, unapata, unaona Mungu. Amen. Sasa shetani anajua ile siri, njo maana anajiaranjaka munamna yake yote kusudi akuoneshe kama ni crise yenye imepiga watu, au ni plan yenye wamepanga ya kujiombea makuta. Haiko weye, ni shetani mwenye anavifanyaka. Amen. Or, kumtoto wa Mungu mwenye alishaka kombolewa, mwenye anajitayarisha kwenda mu enlèvement, haleluya, yeye hasukumwe na boga au na kutishwa, ni mazoezi yake yenye iko nayo mbele ya Bwana. Amen. Ni mazoezi yenye iko nayo mbele ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Amen. Balitupatiaka ushuhuda ya frère moya wakati ya Mobutu, anaenda Anatoka mkazi, wanamupatia mshahara yake. Kumbe kule kwenye walizimpatia pale pale anatosha moja ya kumi, anaitia mumufuko moya, na zake nazo anazitia mumufuko ingine. Kisha anakutana na wasoda ya Mobutu, walikuwa wanyang'anyi wa hali ya juu. Ale wanamwambia, ale yote vyenye uko navyo tosha. Mtu alikuwa na kawia kuvitosha, wanagusa ndani ya mfuko. Ale bakaanguka kuzile zake, bakazikamata. Wakati walienda, anawaita na waambia, jumu yeye mu mawazo yake alisema hivi: mbone bamebeba zangu, sasa tatoa moja ya kumi na japo zangu zimeenda. Akawaita akawaambia, mara moja mrudie mkamate na hizi zenye zinawachia. Bakarudia, bakamuuliza, eske kichwa yako iko sawa? Akawaambia, ndiyo, kichwa yangu iko sawa. Hizi franga zenye mnabeba ni zangu, nilikuwa nimetosha moja ya kumi ya kutolea Mungu. Sasa nitamtolea Mungu na mumezikula. Mara moja na hizi za Mungu nazo muzibebe. Bakakamata na zile zake nazo wakazimrudishia, wakasema, beba mkoshi wako, beba franga zako na mkoshi yako. Zile za Mungu zikarudisha zile zake. Eske ule mtu anaweza sahau kutosha moja ya kumi? Mungu atusaidie sana. Ni ufunuo, ni kazi ya ufunuo. Kuko frère moya aliangukaka akaniambia hivi, mie ninaanguka sitaweza message. Nikamuuliza nini yenye imekuangusha? Akanambia siwezi kamata makuta zangu nizipatie mtu azikule. Akaanguka na leo alishakaanguka. Ule ni mumoya. Mwingine naye akaniambia aseme naye aseme mie sitaongelea kukusanyika. Jua nini? Sasa siwezi weza toa moja ya kumi, siwezi viweza. Akaanguka, alikuwa na parcelle Birambo akaiujisha, akahamia Kalungu, na Kalungu akaishi Mubupangai, akauza parcelle Goma, akaiuza dola 450, akaiujisha dola 350, akazilipa madeni zikaisha. Akaenda wenda huku na huku, hakuyapita miezi, hakuyapita mwaka, bamemupiga masasi, amekufa na ni mpagani. Alikataa, hawezi tolea Mungu, anajiangushwa, anaanguka, anakufa na ni mpagani. Sunaona kama ni ufunuo. Shetani anavichukiaka. Shetani anavichukiaka. Mie nilikuwaka nilipanga kama nitahubiriaka moja ya kumi mwi assemblée, na niko natoka humu na niko naenda fasi ingine. Juu sababu wakati mtu anakamata ile sujet, batu pale pale wanamukaziaka macho ngo ehehe, ukriza bimemukamata, ngo iko natafuta makuta. Ndiyo, niko na station ya frère Frank anasema hivi, aseme watu wanaulizaka ngo sasa ngo moja ya kumi tutaitoa na japo hatuyakuwa kanisa. Sasa watu wanakuwa kanisa wakati gani? Eti wengine wanauliza swali, mbona sasa mie nisijue chenye watazitumikisha? Na wengine nao wanauliza watatu, nao wanauliza kwanza ngo si adutuye matumaini mubale batumishi. Oh, Mungu atusaidie sana. Aseme sitatoa moja ya kumi juu ile assemblée, mie misiaminie na watumishi hao siwaaminie, ndio maana siwezi pana franga zangu, basi kule na japo siwaaminie. Sile shetani ule njo mwenye anafanyaka namna yote kuzuiza watoto ya Mungu kusudi wasipate baraka.
Sababu kama haubarikiwe utakuwa mwenye ole, mwenye ole, maibobo, maskini, wa kulombalomba na wa kulialia. Ukilialia utakumbukaga Mungu? Eh? Ukilialia utakumbukaka Mungu? Mungu atusaidie sana. Si ni kweli? Mtu mwenye alilala njala ataweza omba? Na akiomba sataomba na iko anatukana Mungu. Ngo Mungu gani wa kuacha nini analala njala? Mungu atusaidie sana. Tunaona shetani anachukiaka ile njia, sababu anajua mukwamo mibaraka, na watoto wa Mungu wakibarikiwa, shetani anakwazika. Shetani banapokuombea unapona magonjwa, unakuya kushukuru, umemkwaza. Na kuko wenye walishakamata décision, anasema sitakuwa nashukuru Mungu, juu ninashukuriaka Mungu, ninafika kunyumba ninakutana njoo nimekuwa vitepe. Shukuru Mungu. Frère Branham aliombeaka mtu moya kipofu, kipofu chenye akionache, akakiombea kikaenda mubarabara, banakiuliza sasa, mbona ulienda kwa Branham akakuombea, mbona haukupona? Anawaambia nilishapona. Mena wangali wanamkamata mu mikono. Akaendelea juma yote ikaisha, bako wanamupapisha, mbona haukupona? Nilishapona. Bandugu bapenzi, vya Mungu ni imani. Akaendelea vile, juma ya pili nayo ikaisha. Siku moja akamwambia, si njoo hizo juma mbili zinaisha, na huku nasema ulishakapona, mbona huyapona? Akasema nilishakapona, na pale pale macho ikafunguka. Papisha shetani. Shetani, haleluya! Shetani hawezi ua. Wenyewe wanaamini kama shetani anaweza ua ni wanani? Anaweza ua. Wenyewe wanajua kama shetani anauaka. Hauwake. Hauwake. Bwana kusomee. Hauwake. Mtusomee Samueli ya kwanza, Samueli ya kwanza sura 2, mstari wa kwanza. Mstari wa pili. Tuone. Wa 7. Wa 6. Bwana anaua, naye anafufua. Bwana anashusha hata kaburi, naye anapandisha juu. Bwana anafanya mtu kuwa maskini, naye anatajirisha, ananyenyekeza, naye anainua vile vile. Nani mwenye anauaka? Ni Mungu. Na njo mwenye anaponeshaka. Amen. Ila anaweza omba ruhusa, au niseme kama shetani anaweza kuwa polisi, anaweza kuwa ANR, anaweza kuwa polisi wa kukamata mandat, anailetea mwenyewe anahitaji kule ngambo na mwenyewe anahitaji kule ngambo. Est-ce que mumeona jinsi ni, eh? Anaweza leta mandat ya mwenyewe anahitaji kule ngambo au mwenyewe anahitaji kule ngambo. Juu kuko njia mbili, kuko njia ya paradiso na kuko njia ya kuzimu. Mais bote bako hapa kudunia, shetani anaweza leta ile mandat. Anasema wewe njoo wamenituma, kama takuya na ni malaria, kama takuya na ni karoho, kama takuya na ni diarrhée, kama takuya na ni choléra, Kama atakuya na nini yoyote yatosha, wamutilie cachet, hii mandat uibebe, huyu mtu umulete, atamuleta sherti. Amene. Na atatuombe, Mungu atatuzubarisha na hatakumbuka kuomba na msaada ya maombi, na waganga watasahau dawa yenye inaweza kumsaidia, sababu mandat yake balisha isigner. Lakini mwenye, haleluya, mwenye mandat yake hawayaisigner, hata shetani afanyaye atakuwa sawa mwenye anagonga kichwa ku jiwe. Alivifanya kwa Yobu, sababu Yobu mandat yake walikuwa na hawayaisigner, akashindwa na akatoroka na kwenda kupanda na Paulo aseme nimeshindwa, vikamshinda, akapigwa kwe, akaenda. Mungu atusaidie sana. Mungu njo mwenye anauaka na Mungu njo mwenye anatajirishaka na njo mwenye anafanyaka mtu kuwa maskini. Amen. Sio Mungu ni hatari. Lakini tusemeshe kweli, tusemeshe kweli, tusemeshe kweli, tusemeshe kweli. Eske kwa kweli mtoto wa Mungu mwenye anaogopa Mungu na anaheshimia Mungu, Mungu anasema fanya hichi, anakifanya. Enda hapa, anaenda. Wende kule, anaenda kule. Tusemeshe kweli, tukubaliane, tutoke hapa na tumekubaliana. Eske tunaitikana kwa kweli kama ule mtu Mungu anaweza mwacha akuwe maskini? Mayumbwabo wa kuombaomba. Tusikilizane kabisa. Donc tutoke hapa na tumesikilizana kwa kali. Mtu anakuwaka chenye ikwacho sababu munjia zake kuna fasi kwenye vitu vinaendaka kinyoka nyoka. Mungu anajiuliza, huyu mtu nitamubariki aye? Na japo njia zake hazinielekeye. Ushikaze, utie maka nguvu, macho yako uyaelekeze Mungu. Mungu ni Mungu wa ahadi, na Mungu anatimizaka ahadi zake. Amene. Anatimizaka ahadi zake. Simuamini vile? Haiko ile andiko tu yenye inaandikwa kama Mungu anauaka na Mungu anaponeshaka, haiko ile tu. Nawaza na mu Kumbukumbu 30, makumi ngapi? 30 na ngapi? Kumbukumbu kama 32 mstari wa 39, kama 31 mstari wa 39, moja ile anasema Mungu njo mwenye anauaka na Mungu njo mwenye ana, ni hayo 32 mstari wa 39. Soma frère. Fahamu sasa ya kuwa mimi, hata mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine pamoja nami. Ninaua, ninapatisha uzima, nimetia jeraha na nitaponyesha, wala hakuna anayeweza kuokoa katika mkono wangu.
Nuko mumenye yuko njyewe nje ubwanjye ari nje Mana, kandi yuko nta yindi mana ifatanya nanjye. Ni nje wica, ni nje utanga ubugingo, nakomerekeje ni nje ukiza, ntawumfasha gukiza uwo nafashe.
Soma mzuri pale.
Ntawubasha gukiza uwo nafashe mu kuboko kwanje.
Rudia ndani.
Ntawubasha gukiza Uwo mfashe mu kuboko kwanje.
Kama Mungu anakamata mumukono, anakukamata mu mikono yake, hata shetani afanya aye, hawezi kukutosha ndani. Amen. Na kama Mungu naye anasema leo nitakubeba, anatumana mandat kisha nakukamata, ninakubeba, hata wajamaa waikale wazunguruke, hakuna mwenye atapokonya. Amen. Kumbe na kuanguka, mwenye Mungu ameashiria njo mwenye anaangukaka. Mwenye Mungu anaashiria njo mwenye anaangukaka. Mais mwenye Mungu anakamatilia, haleluya, hawezi pata fasi kwenye ataanguka. Ataanguka wapi na japo mwenye Mungu anamkamata mu mikono yake? Mungu atusaidie sana. Kuelewa ile si ni neema ya Mungu? Kuelewa ile ni neema ya Mungu. Njo maana kila wakati, ndugu dada, usijipange ku nafasi yenye haiko yako. Kama mahubiri inashuka na iko makali, inakuya makali basherati, sema Mungu pewe sifa, umekuya fagia kanisa lako. Acha basherati babasemeko, acha basherati ubasemeko. Amen. Mais usijipange na uanze kusema ngo sasa si ngo buriya ngo bari kubwiriza abasambanyi, ngo muno ngo bababonye hehe? Mungu anajua, na kwenye watu walilala anapajua, na mu vitanda vyenu anapajua, na bujanja yenu anaijua, na wenye walilala walikuwako wanagombana mu kitanda anawajua, na wenye walijificha wapi anawajua, na wenye mvula ilipondea mu Chikuyu na walienda sharati alikuwa anawaona. Wenye tulishinda pamoja tulisikia kama kudunia njo kwenye Mungu anakanyanga. Utajificha wapi kwenye hatakuona? Usijipange ku nafasi yenye haiko yako. Mnajua neno linakuyaka hivi, linaweza kutegemeza huyu huyu, linamgunja hivi kama unajipanga mubaya. Acha niwaambie, tukamate wanaume mbili na wanamke mbili, kubenye bako na babwana, benye bako na babibi. Tukamate babwana bawili, tukamate na wanamke mbili, kisha na nyie peke murukate. Bwana moya ni bwana mwenye iko na akili, anatumikia kusudi jamaa yake isonge mbele. Anapata makuta, analetea mwanamke, anasema niwekee. Bibi akishaona makuta zinaanguka mumufuko, njo ule anaanza. Hapa Shanje kulikuwa mama mwenye alikuwa anapiga ndazi, zile ndazi walikuwa wanaziita ngo bubatse ngo zitari zaza. Donc saa zimekuya, vya kujenga vimeishia kundazi. Pale nani nako Rubaya, nako wanasemaka zenye haziwezi uza linjanja ni kuzikunyi. Na japo kusudi ufike kumbili, inaomba ukuwe na moja. Sasa huyu mama yeye bakishamuwechesha sandorari, hahangaike na busandorari. Anaianzia pale, anashusha, zinashuka. Siku wanaenda kumuomba zile makuta, wanakutana zote alishakazimaliza. Bwana anasema basi, we njoo bibi mwenye niko naye. Anamupatia na zingine, lule, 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 lule. Zikianguka tu mumufuko, vya maprojet havikuache ndani yake. Sasa zinaanguka, unaona, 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 mama fulani anavala tricot, mama fulani anavala ile nguo, mie sinayo. Sasa unaona, sasa unaona, sasa unaona. Zikishatoboka salama inakuwa. Kama haziyatoboka salama haiyakuwa. Ule ni bibi na bwana.
Kunakuwa bibi mwengine iko na roho ya kujenga na projet bunyumba yake kabisa, aimarishe na makuta zake zifanye kazi. Akiona kidogo anaweka kabisa kusudi afanye projet sawa jinsi mlifundishwa, aoneshe bwana yake. Sa bwana anazipata, nasema oh la la, sawa kabisa. Munione, munione, alo alo, munishomee, munishomee za 5 za 10,000 francs ninakuya. Anaanzia mshito pale, atatulia na zilishaisha zote. Bibi anaenda muuliza zile makuta ziko wapi, hazikuache tena. Sasa na nyie muniambie, message aba watu itawasaidia namna gani? Ikiambia banamuke mukuwe muna panda raporo kwa bwana zenu, unashindikana bwana anasema ndio zilete. Leta zilete, mwambie mwambie. Na ile siku ule mhubiri atampatia mkono anasema ulitumwa na Mungu. Tunaona kama munjia moja wamoya wanaanguka, wengine wananyanyulika, madhaifu wanailamusha. Amene. Mekuko wenyewe wanapondekania ndani. Chama kuu unajipanga kuna nafasi yako. Amen. Usikuwa unajipanga kuna nafasi ya mwingine, jipange kuna nafasi yako. Mungu akusaidie. Ujipange kuna nafasi yako na muko amo mibaraka. Bwana apewe sifa. Nilipenda kusudi niwaonye ukale kakitu mujue. Haleluya. Mafundisho sherti ifundishwe na haiko juu ya shabaha ingine, ni shabaha ya Mungu kusudi watoto ya Mungu bakuwe sawasawa na neno. Amina, bakuwe sawasawa na neno. Mungu atusaidie mujina la Yesu Kristo. Na kila mwenye iko tayari kuweka neno la Mungu mu matendo, Bwana Mungu amubariki sana. Je, munawaza bashiriki njo wenyewe wanafundishwa kutoa moja ya kumi tu? Hapana. Siku moja Frère Frank, Mungu aseme alikuwa naye anakula moja ya kumi, anaikula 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 anaikula. Siku moja Mungu, eske bakubibliaga hapa kweli? Siku moja Mungu akamwambia, ulikulaka moja ya kumi yangu ya mingi, franka zote zenye uko nazo kukonte inaomba uzilete mukanisa zifanye kazi ya Mungu. Zote zenye ziko kubanki zote naenda na kongora na kongora na kongora na kongora, analeta mu nyumba ya Mungu. Me anatushuhudia, anatuambia tangu ile siku nilibarikiwa kushinda jinsi nilikuwaka. Haiko baamini tu n'abahubiri n'abapastere, kila yeyote mwenye anaitwa mwana wa Mungu binamuona, binamuhusu. Amen. Je, munavisikia? Binamuona, binamuhusu. Naweza kuwa niko na moja ya kumi yangu, mie moja ya kumi yangu, ninaona nikiitia mwichi kikapo, saa watagusa wananipatia, njoo yenyewe watanirudisha, njoo yenyewe watanipatia tena niikule. Omwe ninatafuta pastere mtumishi moya hivi, na mie ninaimupatia, ninamwambia kula moja yangu ya kumi, na watumishi wanatoaka moja ya kumi. Amene. Donc ni shuruti ya kila mwamini. Mungu awabariki sana. Mumesikia? Ndio maana musikwazike, musiende mbali, ni njia ya mibaraka ya watoto wa Mungu. Amen. Munawaza hii hatua yenye imefanyika hapa mu hii Numbi na aishie pale naendelea. Kuko wenye Mungu alishatayarishia mibaraka na hapa watazipata kwa wingi. Hapa watazipata kwa wingi. Amen. Batazipata kwa wingi.
Mungu asemasemaki. Mungu anasemaka na anajua shabaha na anajua anataka sema nini. Mungu apewe sifa mjina la Yesu Kristo. Mahubiri yetu ya leo haikukuwa hii, ilikuwa kuchaguliwa. Kuchaguliwa ndio ilikuwa mahubiri yetu ya leo, lakini Mungu amenikataza, amenishurutisha kusudi niingie hapa. Mfunguliwe. Amen. Mfunguliwe na mkumbuke hii andiko, ngoja niisome. Ngoja niisome. Matendo 2:36. Tusomee mbio. Matendo 20 mstari wa 26. 36. Inaandikwa hivi. 36.
Amaze kuvuga atyo arapfukama arasenga.
35.
Nababereye icyitegererezo muri byose.
Ndiyo.
Yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo ngo mubone uko mufasha abadakomeye, no kwibuka amagambo Umwami Yesu yavuze ati: gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa.
Amen. Ni kweli kupana inaleta baraka. Acha nisome mkiswahili. Nimekwisha kuwaonyesha ninyi mfano katika maneno yote ya kuwa imetupasa kutenda hivi na kusaidia wadhaifu na kukumbuka maneno ya Bwana Yesu kama aliyosema, heri ya kutoa inapita heri ya kupokea. Amen. Heri ya kupana inashinda heri ya kupokea. Mwenye amepana anakuwaka na amechota. Mwenye amepokea anakuwaka na amepoteza. Na japo ndio mwenye amepokea. Mungu awabariki. Amina. Mungu awabariki. Wakati unapatia mtumishi wa Mungu hauombe. Hauombe. Mungu akubariki friend Tegereje. Hauombe. Mungu awabariki wasere fulani wanajijua. Mungu awabariki. Kutoa hailetake hasara. Kutoa inaletaka baraka. Amen. Mungu kumbingu aliuliza, ni nani mwenye napenda nimubariki? Me atakubariki je? Atakubariki wakati yoyote unamheshimia. Mungu atufundishe njia ya kumheshimia. Amen. Ngoja niseme hivi, ngoja niseme pole pole. Ngoja niseme pole pole. Vya Mungu ni ufunuo. Mungu hakurake kitu cha bure. Tena na Mungu hapanaje kitu kubure. Mnioneshe andiko. Kitu chenye Mungu alipana kwa bure ni wokovu tu. Me vitu vingine havipanaje kwa bure. Tunaweza shinda tuko tunasoma Biblia tunaimaliza. Niwaoneshe jinsi Mungu hakurache vya bure. Niwaoneshe. Si Mungu alipatiaka Abrahamu nchi yenye inaitwa Kanani. Si mnajua? Kanani. Sasa hii Kanani Mungu anaipatia Abrahamu na uzao yenye atazaa. Kusudi sionekane hii nchi ameiiba au ameipochea kwa bure. Wakati Abrahamu bibi yake Sara alikufa, akasema sitamuzika mkaburi ya kujilazima.
Muniujishe. Sasa aye aliuza muishi yenyewe walimupatia. Eh? Aye aliujisha muishi yenyewe Mungu alimupatia. Si unaona kama Mungu hakuna cha bure. Banamuujisha fasi ya kuzikamo bibi yake. Akasema haiko bibi yake tu, ni jamaa yake yote pale njo kwenye batakuwa wanazikiwa, kuonesha ya kwamba kale kaishi ni kake, alikauzaka makuta. Binaenda, huyu ni Abrahamu. Abrahamu binafika kumujukuu wake mwenyewe anaitwa Yakobo. Yakobo naye, Yakobo wakati alitoka muishi ya Uri ya Bakaldayo kwa Barabani, kwa baba yake mkwe, anafika Mkanani tena anasema sitaenda kuishi pamoja na Esau. Akaenda mungini moja, akaambia wenye mungini, muniujishe na mie haka. Bakakamuujisha, ikakuwa urithi yake. Unaona, ikaendelea. Wakati Mungu anataka wamujengee hekalu, akasema hii hekalu kwenye inapashwa kujengwa, kuko mwenye anapaishi jamaa ya watu wenye wanaitwa Wayebusi, na mkubwa wa jamaa alikuwa anaitwa Arunoni. Akasema sasa ile parsela inaomba njoo kwenye wanijengee hekalu. Sasa mbona iko hako wakaashi, nitafanya je? Mungu akaitika pneumonie, mugiga iingie mu batu ibauwe, bakakufa, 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 bakakufa. Na wale Bayebusi nabo wakaona jinsi watu wako wanakufa, labda na mwao walikuwa wanakufa. Kisha Daudi akaenda pale kwa Arunoni akamwambia, uniujishe hapa, ninapenda nipajenge madhabahu kusudi nitolee Bwana hii magonjwa itoke muishi. Nani mwenye angelikataa? Na yuko anaona jinsi watu wako wanaishi. Unaona ile intimidation ya Mungu. Muyebusi wa watu anasema, kamata kubure, kamata, kamata, ibebe kubure. Daudi akasema, siwezi tolea Mungu wangu kubudongo yenye sikuuza. Akamubembeleza, akamwambia, na ng'ombe nitakupatia za bure. Daudi akasema, siwezi kutolea Mungu vya bure. Ule Arunoni akaujisha kale kaparcelle, akaiujisha nani? Daudi. Frère Franke alizitia mu madolari. Yeye alizibadilishaka mu madolari, tukakutana ni 600 000, 600 000 dollars. Njo zenye Daudi alipanaka. Njo vile alizichange mu manani, muzile nani, madenari zabo, akazifanya madolari, zikakuwa, akatuambia ni 600 000 dollars. Njo zenye ziliuzaka kale ka parcelle. Na ile parcelle na leo ni ya Mungu. Amen. Njo kwenye Salomon alijenga hekalu, na njo kwenye watajenga na ile ingine ya tatu. Mungu hakamatake vitu ya bure, anapendaka vitu aviuze. Haleluya. Sasa tena Mungu naye hapanache vya bure isipokuwa wokovu. Kusudi abariki Abeli, Kaini atochemo swata bilikuwa ye. Ni sababu Abeli alitoa na ufunuo, akafunuliwa ya kwamba zambi yenyewe ilifanyika ilipitia mudamu, akaleta kondolo, akamwanga damu. Ile damu wakati ilimwangika, haleluya, Mungu akakubali sadaka ya Abeli. Ya Kaini, bamadini wanasemaka Kaini alitoaka viozo, hapana. Alitoa maharagi, Na mashegeri labda na mtama au na mimea. Mimea njo yenye alitowaka. Mungu akasema siko kumimea, niko kukanyama. Na leo ya leo mgeni wa heshima kama hawampatie kanyama anaendaka na iko anasema hawakunipokea. Na leo na Mungu naye, haleluya, alikuwa naomba bamutolee nyama, kondolo yenye haiyazeheka tena, yenye haiko kale katokonyoka nani, yenye inakomala na chini yenye haizeeke, jo yenye alikuwa anapenda wamutoleye. Kusudi zambi isamehewe, balikuwa wanatoa kondolo. Kusudi bakubaliwe, balikuwa wanatoa kondolo. Mbona hakuna mwenye alikuwa anasamehewa muvide? Eh? Twende na kwa Yakobo pamoja na Esau na Isaka, kusudi Yakobo apate ile mibaraka. Haleluya! Ijapokuwa inaandikwa ndani ya Waroma, nilipenda Yakobo na angali mtumbo ya mama yake, lakini kusudi apate zile baraka ilibidi aebebe nyama, aibebeye baba yake Isaka. Kula njoo hii mawindo yangu. Ijapokuwa ilikuwa njia ya manyanga, lakini Mungu akaitika vile. Amen. Akaitika vile. Mungu atusaidie sana. Njoo maana frère, wakati unaenda mbele ya Bwana, wakati wewe na jamaa yako na mali yako muko mu mikono ya Bwana, kama shida inakuja, unapataka jinsi ya kuambia Mungu, Mungu kumbuka, unaangalia. Mungu unaona. Amene. Mungu kumbingu naye anasema ndiyo ninaona. Njo vile vilikuwa wakati wa Hezekia, wakati manda wanaisinye wanasema, ale Hezekia tunakuhitaji, ale kufa. Profeti wenu mwambie kama atakufa. Alisema nini? Alisema, unajua jinsi nilitembea mbele yako na moyo wangu wote, na unajua kazi zote zenye nilifanya kwa jina lako. Sasa ona ninakufa mbio. Kukenyuka. Kukenyuka. Donc anakufa na haiko na hakufa na uzee. Ona sasa Mungu kumbingu akaona ile machozi na akasikia ile kilio, akamwambia Isaya, rudia kumwambie hata kufa tena. Nimemuongezea miaka 15. Alionyesha Mungu chenye alitumikia Mungu. Mungu atusaidie sana. Wenyewe wanavielewa na wenyewe wanavisikia na wenyewe wanaviishi na wenyewe watapitia matendo na wenyewe wanapitia matendo. Wote Mungu awabariki mu jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana wasomee andiko moja kisha tuombe Mungu. Ile ndio pale Mungu yenyewe Mungu alitupangia magharibi ya leo. Wagalatia sura 6 mstari wake wa, tutaanzia mstari wa 5, tusome. Wagalatia sura 6 mstari wa 5. Anasema hivi. 5, 6 mstari wa 5. Anasema, acha tuanze kwa mstari wake wa 6. Lakini yeye aliyefundishwa katika neno ashiriki naye aliyefundisha katika maneno yote yaliyo mema. Mstari wa 7. Msidanganywe, Mungu haziachiwi. Yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna. Maana yeye anayepanda kwa mwili wake mwenyewe, kwa mwili atavuna uharibifu. Lakini yeye anayepanda kwa Roho, kwa Roho atavuna uzima wa milele. Na katika kutenda mema musichoke, kwa maana kwa wakati wake mutavuna tusipozimia.
Uwigisha ijambo ry'Imana agabane n'umwigisha ibyiza byose. Ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Ubibira mu mubiri we, muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho.
Endelea, umalize andiko.
Twe gucogora gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari.
Kale ka mwisho, kale ka mwisho. Na katika kutenda mema tusichoche, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia. Kuzimia ni kuviachililia, ni kuviachililia munjia undarusheda waha. Mstari yake ya 10, basi tukiona nafasi tutende mema kwa watu wote, zaidi kwa wao walio wa nyumba ya imani.
Nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo, ariko cyane cyane ab'inzu y'abizera.
Amen. Mungu apewe sifa. Wanasema mwile kutenda mema, mwile kutenda mema mukwamo baraka. Pale mu Timotheo ya Waebrania sura 6 mstari wa 10 na 11. Tunaanzia mstari wake wa 8. Waebrania 6 mstari wa 8. Tukianzia kwa mstari wa 8. Anasema hivi, Waebrania 6 kuanzia mstari wake wa 8. Lakini wa 7. Maana nchi inayokunywa mvua inayokuja juu yake mara nyingi na kuzaa mboga na kufaa wenye kulima, inapokea baraka kwa Mungu. Lakini ikizaa miiba na magugu inakataliwa na iko karibu na laana, mwisho wake ni kuteketea. Lakini wapenzi, hata tukisema hivi, tumesadiki maneno mazuri zaidi juu yenu yaliyo na wokovu, kwa sababu Mungu si mdhalimu hata kusahau kazi yenu na mapendo mlioonyesha kwa ajili ya jina lake, kwa kuwa mumetumikia watakatifu na hata sasa mungali kuwatumikia.
Nuko dore iyo ubutaka bwanyoye imvura yabuguyeho kenshi, bukameramo imyaka igirira akamaro ababuhingirwa, bugahabwa n'Imana umugisha. Ariko niba bumeramo amahwa n'ibitovu, buba
buhinyutse,
buhinyutse, bugeze hafi yo kuvumwa, kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa. Ariko bakundwa, nubwo tuvuze dutyo, twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza, nuko bizazana agakiza. Kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye ko mukunze izina ryayo, kuko mwakoreraga abera, nanone mukaba mukibakorera. Amen.
Kajardin kenye kakwamo lengalenga, nani mushobyo, nani mboga buchungu, unakutanaka mwenye kale kashamba ikwa na ka chila kariani kote chenye kanaingia ndani anatosha, kariani kanaingia ndani anatosha. Ni sababu anajua kama naye magharibi katamulisha, Sikamebarikiwa. Nani mwenye alishakaenda kwenda mchikuyu kwenda kutosha mu mayani? Utatosha mu mayani kusudi bikuwaye. Lakini mwenye iko na ng'ombe naye anatosha kama vishihe, sababu ile vishihe vitaacha ng'ombe zinagonjwa, na ile mchacha naye anaifanya pia kusudi ng'ombe zake zikule mzuri. Sasa kama ni miiba wataenda kuitunza tunza. Na njoo vile Mkristo mwenye anajua Mungu na anajua kutembea na Mungu, Mungu naye anamutunza. Amina. Anamutunza ngambo na ngambo kusudi shetani asimuguse. Amen. Ndio maana pale chini balifasiria ile andiko eti kwa sababu Mungu si mzalimu hata kusahau kazi yenu na mapendo mlioonesha kwa jina lake, kwa kuwa mumesaidia watakatifu na hata sasa mungali kuwatumikia. Amene. Na mpaka leo mungali mnawatumikia. Mungu abariki kila mwenye alikusanyika na kila mwenye iko na ile mzigo mujina la Yesu Kristo. Bidii yenu haiko ya bure kwa Mungu, iko na thawabu. Kama tunaongea mataji zenye waamini watapata ni za mingi zinatuvuka. Amen. Mungu awabariki. Acha tuombe basi Mungu. Tusimame basi. E Bwana Yesu, unifunze kutumikia wewe vema, wakati ubaki yote na wa mwendo wangu duniani, wakati ubaki yote na wa mwendo wangu duniani. Acha tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu, mzazi mpendwa, maneno ambayo umeweza kutupangia leo tumeyasikia na tumeyakula, na neno lako haliende yake mkosha, linaendea mwenye anahubiriwa, linageukia na mwenye amelihubiri. Ndio maana utufundishe na utuwezeshe kufunuliwa na kuelewa, kukutumikia vema munamuna ambayo inakupendeza, bila manunguniko, bila masito, bila mawazo mawazo, bali tukikazia macho kuwewe mwenyewe, mwenye uliahidi na ni wewe ambaye utatimiza. Mungu wetu na Baba yangu, tuliweza kuona Israeli yenye ilibarikiwa na leo ingali na zile baraka. Matajiri wa kwanza kudunia ni Waisraeli, sababu zile baraka zingali ndani yao. Mungu, na sie tunapenda utubarikie. Wakati huku nauliza ni nani mwenye nitabarikia, nimesema nawaza na ndugu naye amesema, na dada naye amesema, ndio maana amesimama, ikuwe mimi unibarikie. Mungu, napofungua madirisha ya mbinguni, Mungu na mie unifungulie, na zaidi ya yote unifunulie kujua kutenda na kutumika, kujua kufanya kazi yako vizuri, sababu ni mule muna mibaraka. O Mungu mwenye nahitaji ile mibaraka, Mungu uimupatie. Mwenye anapenda kutumikia zaidi, umupatie zile nguvu, umupatie ufunuo. Kazi yenye natumikiwa buchimwili inaletaka ni hasara tu, sawa ile yenye Kaini alifanya.
Lakini kazi yenye inatoka mu ufunuo iko na mibaraka sawa ile yenye Abeli alifanya. Utufundishe njia zako, utuwezeshe kuzitembelea ndani. Bariki wenye wamekusanyika mu magharibi, bariki manyumba zao, bariki makazi zao, bariki uzao wao, bariki matunda yao, iwe ya kiroho na ya kimwili. Mu jina la Yesu Kristo, barikiwe na wewe. Kila mtoto wako mwenyewe anapenda jipange kumstari wa neno lako, mwenye najua haupanache vya bure na haukulache vya bure, ninakuomba umfungulie hazina yako ya mbinguni. Mtu hawezi kupatia chenye haukumupatia. Acha upatie watoto wako ile ahadi ya mkumbukumbu, endelea kuishusha kwa watoto wako. Ulisema watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia. Uvifanye muri Assemblée ya Numbi. Bariki wote wenye wameweza kuvumilia kusikia maneno yako, na ubariki wote wenye wako tayari kuyaweka ndani ya matendo. Wagonjwa uwaponeshe, wadhaifu watie nguvu, wenye walirudia nyuma warudishe, wenye walianguka wasimamishe. Ulete uamsho ndani ya kanisa lako. Tenda yote kwa kujitwalia sifa, mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Mungu abariki mtumishi wake. Hakuna vya